Sababu ndugu zetu wao ni beki tatu, wanakaa kwa muda kusafisha pale, wenyewe tunarejea. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, maanake wamekaa mpaka labda wiki inayofuata kama itawezekana kuwashusha basi wataenda kushuka, lakini naamini uwezekanao upo. Lakini mechi ya leo imeniumiza sana.
Kipi hasa kimekuumiza Mnandi?
Kilichoniumiza makosa ya wachezaji wetu ambaye yana mwendelezo kifupi ya kuwa kila muda wanarudisha nyuma mipira kwa golikipa wao ambaye wanampa changamoto kubwa ya kuendelea kumpunguzia clean sheet. Sikuona maana ya Chasambi, yeye sio beki, yeye ni winga na mpira amepewa karibia mita 30 na unarudisha nyuma, unatafuta nini? Baada ya kupeleka mbele mpira anarudisha nyuma, na hata ukimwangalia hata anavotoka haonyeshi kwamba ameumia.
Unadhihirisha nini kwamba Chasambi?
Chasambi nina mashaka naye.
Kwamba mashaka hayo yanatoka wapi Mnandi?
Kwa sababu hata anavotoka haonyeshi kwamba ameumia kwa kiasi hicho, kwamba nimeigharimu klabu yangu kuikosesha pointi 3 na kupata pointi 1, kwa sababu yeye pointi 2 zote ndo kazipeleka sehemu ambayo sio sahihi. Lakini binafsi tulikuwa tunaondoka na pointi zetu 3. Nina uwasiwasi naye. Unapofanya makosa lazima uoneshe ile sura ya huzuni kwamba nimeikosea klabu yangu, imeniuma, uonyeshe. Lakini anatoka haonyeshi kama vile kweli ameikosea klabu yake. Na mimi nilipongeza benchi la ufundi, limemtoa kwa wakati. Hakutaka kumchelewesha mapema tu. Akamtoa, nenda kakae mbao ndefu, uende ukajiulize huko. Lakini naamini Chasambi leo ameikosesha pointi 3 Simba kwa makusudi kabisa.
Mnandi unatumia kauli ngumu sana.
Lazima nitumie kauli ngumu kwa sababu si binafsi mwaka huu ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela lazima uonekane uwanjani, uonekane nje ya uwanja. Lakini ubaya ubwela leo hii binafsi uwanjani umeshindwa kuonekana kwa sababu tumeshapambana, matokeo tayari yashapatikana, lakini mwisho wa siku dakika zimeshabaki chache, unapewa mpira, unajifanya unajiamini zaidi, unarudisha. Kurudisha kwa golikipa sio vile.